Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, huko TikTok sasa hivi kumechangamka, kumechangamka kweli kweli. Nondo ni nondo, nondo baada ya nondo, nondo baada ya nondo. Gen Z sasa hivi 2026 yani wanakuja kivingine. Kumetokea wengine wapya walikuwa hawajulikani kabisa. Sasa hivi hao waliokuja sasa hivi yani wanakuja na kasi kweli kweli. Hatujui mambo yatakuja kuwa vipi, lakini hao waliojitokeza sasa hivi inaonekana kama wana kasi sana. So niko na video kadhaa guys, tutaanza na hii video yetu ya kwanza. Baada ya hapo ndo tutashauriana ni kipi wanachokisema kipo sahihi na kipi hakipo sahihi. Tuanze video yetu guys.
Na bunge linawakilisha viongozi wote ambao wanatokana na wananchi. Ndio maana kuna wakati mwingine wanazungumzia siasa, yaani nikizungumzia mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo mkifungua chumba kwa ajili ya kufanya mabadiliko, basi mfocus na mabadiliko, kwa sababu mjue hizi harakati zinapaswa mziheshimu, zimeua watu wengi sana. Kwa hiyo mnavyozungumzia, kama ukiamua kufungua chumba chako uzungumzie watu, usitumie hii platform kugawa watu. Kwa hiyo kila mtu akifungua hicho chumba kiwe kina maelewano, ahakikishe anakuwa anaheshimu harakati anayofanya, anaheshimu watu waliopoteza maisha katika hiyo harakati, anaheshimu kama kuna wazazi wa watu ambao wamepoteza ndugu zao wanakuja kusikiliza hii mijadala, lakini pia ajue kama kuna watu wametekwa, wazazi wao wanakuja hapa kutafuta faraja. Mtu anaishi na nguo za mtoto wake ndani, ajue hazike wala azichome moto, hamuoni mtoto wake alipo. Akija hapa anapaswa aje apate faraja, ajue kuna watu wanaendeleza mapambano, hawayumbi, wapo kwenye focus. La mwisho, msimvumilie mtu ambaye anawavuruga kila siku, haijalishi awe nani. Hata mimi kama ninakuja hapa kila siku nikipanda kwenye live ninawavuruga, msinivumilie na muwataje kwa majina, msiwazungumzie, mjue kabisa mtu fulani sio mwenzetu, mnamtenga kama ambavyo bunge lililopita lilipendekeza. Lakini pia msiwe wepesi wa kublock watu na kuita watu mamluki. Msikilizeni mtu Mwaipaya anavyozungumza ni tofauti na mtu mwingine akipanda hapa kutoa hoja zake. Subirini mtu amalize hoja yake, iwe tu inaendana na mada iliyoko mezani. Kila mtu ana uwasilishaji wake mada. Sasa sio kila mtu hajamaliza kuzungumza ameshasema huyo mamluki mshusheni, mpumbavu huyo. Hapana, msikilizeni kama anaongea ndani ya mada. Wengine wanatofautiana kabisa kujenga hoja na comment. Kama mtu hatukani akiuliza chochote kwenye comment, haina haja unaendesha mjadala ukiona kila comment unajibu, unafungua mic, huyo amesema nini, huyo si nini. Mijadala iwe na utaratibu na nidhamu. Kama upo pale juu, sio kila mtu anawasha mic anaweza kuzungumza. Kuna utaratibu wa kuwasha mic. Unaweza kawa na mtu akitaka kuzungumza na blink mic yake tunamuona, sio kila mtu akitaka kuzungumza anawasha mic anazungumza, anawasha mic anazungumza. Huo sio utaratibu. Mtu akitaka kuzungumza ablink mic yake anaonekana, unaiwasha, unaiachia, unawasha, unaachia, inaonekana. Mwisho wa siku mtu moderator anayewasilisha atahusika na mwe mna moderator mahususi katika mijadala mahususi. Ni kama hapa wengine hawapo, mnajua leo chumba atafungua One Love au atafungua Boke au atafungua Nuluvaz. Chochote ambacho kitatokea kwenye hiyo live, huyo mtu atakuwa yuko reasonable. Msiruhusu tu vyumba vinafunguliwa na katika wao moderator mpo saba, mtu anaamua tu kufungua chumba, wengine hamjui. Mnakuja asubuhi mnakuta watu walitukanana na nini, basi huyo mtu moderator lazima ahusike. Kwa hiyo mwe mna group lenu, chumba kitaka kwenda hewani, mtu anatoa tu taarifa, bwana, muda fulani nitakuwa nipo hewani, nitakuwa na mada fulani, inajulikana. Lakini kama atafungua mjadala wa mada zake binafsi, haina shida, ataweza kufanya hivyo. Mi naomba niwasilishe kwa hayo machache tu. Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana kaka Twaha, tumekuelewa na ushauri wako tutaufanyia kazi. Haya, Social, kuna kitu ulikuwa unataka kusema na ningependa uongoze mjadala huu. Social, okay, so, yeah.
Huru. Labda nilikuwa nataka kuuliza watu wa Clubhouse kama yupo ambaye anataka kuchangia kwenye upande wa mapendekezo. Ni Sambonanga.
Upande wa Clubhouse yupo mtu wa kuchangia upande wa mapendekezo. Nafikiri.
Ah, twende. Twende. Kuna changamoto hapo, tunakupata.
Kama nitapata nafasi.
Yei, nakupata je?
Mimi nipo hapa Discord kwa niaba nikianzisha kwa upande wa Clubhouse, alafu utaenda huko kama utanikubalia. Arthur hapa.
Karibu sana kaka Arthur.
Asante. Nilikuwa Clubhouse kwa muda mrefu, nilikuwa nawafuatilia kule. Nimekuja huku mara moja. Kwanza nashukuru Twaha amechukua maneno yangu. Kwanza kabisa, kabla ya yote, ndugu zangu, najua wote wado
Eh, anaongea, ngoja tumsikilize kwanza tutarudi.
ndio.
Haya.
Yeah. Ningeomba tu kwanza niwashukuru wengi hapa ni wadogo zangu, lakini huwa napenda kuwaita ndugu zangu kwa sababu wengine mna uwezo mkubwa kuliko mimi. Alichokisema Twaha Mwaipaya, mimi ombi langu kwenu, kwanza mtambue kwamba kila mmoja wenu ana karama zake, kila mmoja wenu ana uwezo wake wa kudeliver, na wote mna lengo moja tu. Lengo lenu ni kuona Tanzania iliyokombolewa, na mtambue kabisa maadui wenu, maadui wetu sote watatafuta kila njia, kila namna kuhakikisha wanaleta mvurugano. Wataleta mvurugano. Oh, Malkiz ana followers wengi, anajiona yeye ana sauti, mara sijui Nuruvazi yuko hivi na hivi. Ninachowaomba ukitambua kwamba mimi na mtu mwingine yeyote mawazo yetu yanaweza yakawa tofauti, uwezo wetu unaweza ukawa tofauti. Humble yourself first. Humble yourself kwamba uwe tayari kumsikiliza mwingine, kwa sababu natambua lengo lake na wewe halina tofauti hata kidogo. Msikilize kama ametoa labda amesema jambo fulani, wewe angalia, je, hili naweza nikaliboresha?
Haya ndugu zangu,
Hakuna mawazo ambayo ya kipumbavu, siamini kabisa kutoka kwa yoyote kati yenu. Hakuna atakayetoa wazo la kipumbavu. Anaweza akawa hakulifikiria ipasavyo au namna alivyowasilisha hakueleweka. Jirudishe chini kuona nawezaje kumsaidia kumboresha zaidi. Kila mmoja wenu task moja kubwa ni kwamba mimi nawezaje kumsaidia Malkis awe bora zaidi. Mimi Nuruvazi nawezaje kumsaidia Balkis awe bora zaidi. Na yatatokea malumbano, yatatokea malumbano, lakini ni jambo la moderators au mwenye anaendesha live kuwa makini kutoruhusu malumbano yoyote. Itapendeza mtu anakuja kwenye live yako anaanza kulalamika, oh, nilikuwa chumba cha fulani fulani, ameanza kusema hivi, umkatishe, mwambie okay, subiri, sisi hatukuwepo, mimi sikuwepo. Kwa hiyo kabla hujaendelea, kwa nini wewe na mimi tusichukue back channel tuliongelee, alafu tutaona namna bora, kwa sababu ma CCM yatakuwepo, yatakuwa yanachochea. Ah, na mimi nilikuwepo, kasema vibaya sana, kasema hivi, kafanya hivi.
Hao wanachochea only kuhakikisha wewe na yule wanayemtaja mnakosana. Muwe waangalifu sana, hawa manyang'au hayatokaa kimya ever, yatajaribu kuwavuruga vyovyote watakavyoweza. Twaha hapa amesema Sauti ya Tanzania, sisi tupo muda mrefu, tumepitia ups and down nyingi sana, tumekorofishana sana, tumeonana maadui wengine mpaka leo hatuzungumzi. Anatumika, I don't know, anaona wivu kwa sababu ya mtu anapata umaarufu, I don't know. Lakini mara nyingi kuna watu wanafurahia ule umaarufu and nothing wrong about that, lakini wanaubeba kichwani mwao, wana forget to be humble. Hakuna mtu utakayethaminika when you are humble. Mimi huwa najifunza mengi sana kwa Mwaipaya. Mwaipaya is always humble. Yeye ni mwanasiasa, lakini tunapozungumza maswali mambo mengi, nakumbuka back in the days Chadema ilikuwa hot cake, tulikuwa tunawakosoa. He is always humble. Be humble, msikilize mwingine, mjibu, usi entertain malumbano in public. Huwa nasema unaweza ukasema neno and then you cannot take back. Unaweza ukaandika jambo and you will regret, kwa nini niliandika. Unapokuwa na shida na mtu, nyie sasa sote hapa ni ndugu, you can take it directly kama ambavyo amesuggest Mwaipaya, mimi naunga mkono. Tengenezeni group ambayo litakuwa la watu watakaokuwa wanasaidia kusuluhisha mambo mbalimbali, migongano mbalimbali. Kuna watu watawaingizia namna yoyote, fulani sijui anafaidika na hiki, fulani anafaidika na hiki, kwa wengine kutengeneza ile chuki binafsi. Mtambue kwamba Malkis yeye ana karama yake unique ambayo Sama hana, ambayo Nurvazi hana. Nurvazi ana karama yake ambayo Balkis hana, Malkis hana. Na msimvumilie mtu yoyote ambaye anajiona ni bora kuliko mwingine. Wote nyie take it kwamba sisi sote tuko sawa, tunagombania kitu kimoja tu. Yes, Nurvazi, natumia haya majina kwa sababu nimewazoea sana katika nani mbalimbali. Nurvazi yuko hivi, take that as a added advantage kwenu nyinyi. Consult one another, bana, kuna jambo hili na hili, unafikiriaje? Itakuwa ni sumu mbaya sana mtakapo allow watu wengine. Siku zote chokochoko zinaanzishwa na watu wa pembeni ambazo zinaanza kuwa germinated kwenda juu. Chuki zote hazianzii juu, zinaanzia kwa watu ambao ni keyboard warriors. Mtu amevaa koti la upambanaji, lakini anatumika kuleta chokochoko. Mimi na upload, mmeanza kutengeneza rules of engagement, rules of how to operate, support one another. It's not gonna be easy. I'm telling you, kuna watu watatumia kila namna. Kuna watu we will lose them along the way. Kuna watu we will gain them along the way, kwa sababu it's not about kwamba kuna watu they will not reach a price. Kuna watu watafikia price, kwa sababu the more valuable group lenu linaonekana, the more value mtu atakuwa anapanda bana. Hii haitoshi, mi siwezi kuwauza wenzangu. What about this? Kwa kweli siwezi kuwa. Itafikia kipindi mtu atasema yes, okay, basi ngoja nitafute namna, lakini nisijulikane. You have to identify watu wa aina hiyo.
Msikubali mtu yoyote akaingilia kati yenu. Nimekukosea fulani ni natural. Sisi sote we are not perfect. Naweza nikasema neno ambalo litakukwaza. Likikukwaza, either nenda kwa among yourself, mwambie bwana fulani alisema jambo fulani limenikwaza, not in public, au nenda kwake, bwana ulisema hili na hili, and be humble enough kusema samahani, nilikosea, unisamehe, and be humble enough to accept apologies kwamba inatoka ndani ya moyo wa mtu, and you move on from there. Lakini mimi nawaambieni, mkifanya hivi mtatengeneza force that the government will have to reckon with, na hawatajua namna ya kuweza kuinterfere, namna ya kuweza kuwagawa. Any weakest link, lazima wote kwa ujumla muidentify, eliminate that weakest link. Nyie viongozi wa live mbalimbali, make it a habit, mnakutana maybe once every 2 weeks. Jamani, mapambano yanaendaje huku? Wewe unaonaje? Tunafanya nini? Tunarekebisha wapi? How can we reach out to many people? Bwana, kulikuwa na shida hii. Talk among yourselves and you'll build a stronger bond kati yenu that no one will ever be able to break. Na mnahitaji mtu ambaye each of you kwamba you respect one another. Kuna natural leader among yourself atatokea, accept. You will be the one who will identify wewe, huyu jamaa anatufaa, mtaanza kumsikiliza zaidi. Natural leader are born. Don't force. Mimi kwa vile na sauti kubwa, kuna ile kiburi wakati mwingine, mimi na followers wengi, wewe nani kuniambia hivi? Followers they
Bro, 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 samahani, acha kuzungumza mambo hivyo, unagombanisha watu bwana. Acha kuongea hivyo, unagombanisha watu.
Ngoja Unanisikiliza au unasikiliza mambo?
Okay, e bwana, mambo yamebadilika kwa kweli. Niwaambie ukweli, mambo yamebadilika ndani ya TikTok. Huwezi jua kipi kitakuja kutokea, lakini sasa hivi wanadai kuwa wanataka waje kivingine. Tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani kati ya pande zote mbili. Vijana sasa hivi washachanganyikiwa na wanakuja kidesign tofauti. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.